أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya 22 kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, nakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika upendo huu na iwe ndio sababu ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza jalla jalalu. Ayuha al-ahibbatu al-fudala, tukiwa tunaendelea kuyabainisha mambo ambayo kwamba ni sababu kubwa kabisa kwa huyu bin Adam awe atabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeyataja kadha wa kadha, tukiwa leo tunataja jambo lingine ambalo ni kule mja kubakia na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukifanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrishwa na Al-Qur'an Al-Karim, na akakatazika na makatazo ambayo kwamba aliyokatazwa na Al-Qur'an Al-Karim, akawa ni mwenye kuisoma, akaipenda, akaizingatia, akaifanyia kazi. Katika hilo wallahi ni sababu kubwa kabisa ya kumfanya huyu mja awe atabakia katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umri wake wote. Na katika hili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. La ilaha illa Allah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakaye ufuata uongofu wangu hatapotea wala hatataabika. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakaye kuifuata Al-Qur'anul Karim, akaifanyia kazi, akaipenda, akaisoma na akaizingatia yale yaliyoko ndani kwa kufuata maamrisho na kukatazika na makatazo, ya kuwa hatapotea na barabara ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni, wala hatataabika kabisa katika ulimwengu wake wala katika akhira yake. La ilaha illa Allah. Tukizingatia kuwa Al-Qur'anul Karim tuko katika msimu wake, Allah asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, naam, najua tunasoma Qur'ani, lakini je, hivi tunavyosoma kwa siku ya leo ndivyo tulivyoagiziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuisome kwa njia hiyo? Bila shaka wallahi, tukiwa ni wa kweli tutasema la, sivyo vile ambavyo kwamba anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa sivyo hivyo, turudini kiupya kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kila khairi iliyofungamanishwa na dunia na ya akhira tutaipata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutangazeni kwa mara nyingine kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka rabbi, ninakupenda.
وأعلم أن.